Bana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali. Ni muda mzuri sana ukiwa mbele ya simu yako, nenda kwenye YouTube channel, andika Herry Media, utanipata pale. Naitwa Alex Ali 26 na behind the camera yupo Msambia OG, mshikaji ambaye ananipush sana kwenye kazi. Na big up nyingi sana ziende kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon aka Babari. Namkubali sana mshikaji wangu, ninapomtaja moyo wangu unasisimka sana. Bana, leo tupo kwa mgombea mwingine anaitwa Kaluta. Wengi wanapenda kumuita Kaluta Zezeta, lakini ni Kaluta tu. In short ni Kaluta. So tupo naye hapa mwanangu, tunapiga story naye hapa. Kaluta kama Kaluta kama Kaluta Zezeta. So tutapata mengi sana kutoka kwake Kaluta bro. Ni mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya comedy na anafanya kwa sababu anajua. Sio kwamba anafanya kwa sababu hajui, anafanya kwa sababu anajua. Wengi ndio maana wanamkubali sana. Unajua ukiingia sana kwenye peji za Facebook, inapoposti picha yake pale unakuta caption zimeandikwa pale, huyu mshikaji muungwana sana, huyu mshikaji muungwana sana. Bana, mimi ngoja kushuhudia uungwana wake uko wapi. Twenzetu. Bro, mambo vipi?
Shwari, unakuaje kiongozi?
Safi, harakati zinaendaje?
Kama kawa mzee baba.
Na kuona mgombea wangu umetulia, una kwere.
Hakuna shida, unajua kawaida mtu akigombea lazima atulie, angalie watu wanapokeaje kazi zake na itakuwaje katika matokeo. Yeah.
Lakini umeenda na movie gani ambayo una uhakika nayo itakupitisha?
Movie niliyotoka nayo ni movie mpya ambayo nimeifanya mwaka huu. Yeah, na tena ni mwezi jana tu. Yeah, ni movie ya Babu, inaitwa Babu.
Babu. Unajua kwa wamefanya kitu kama kwa hapa kwetu kambini wamefanya kitu kama cha kambini. Unajua ni bahati kubwa sana wewe kuingizwa kwenye mashindano, kwa sababu tukiangalia mashindano ya nyuma alitaka kuingia ndugu yetu Jackson yule wa kizazi kipya, walimkatalia. Wewe hicho kitu ulikichukuliaje mpaka kikakusababisha wewe ujitose alafu hujakataliwa, umekichukuliaje?
Mimi nimeona ni kawaida. Unajua msanii ni msanii. Msanii ni msanii, haijalishi awe wapi, awe wapi. Ikitokea kwamba wanashindanishwa wasanii lazima perform na ashirikishwe. Na mimi nimelipokea ni jambo la furaha kwa sababu sikujua chanzo cha Jackson kukataliwa, labda kidogo ungenielewesha walimkatalia kwa lipi, lakini nimefurahi kwanza kwa award hii ambayo iliandaliwa na mimi kushirikishwa pia, kwa sababu nilipata message nikawa nimeuliza kweli tumekubaliwa na sisi, kwa sababu nilikuwa na dugudugu kama wanaweza kunikatalia kama mwenzangu, lakini walioandaa award walikuwa wapo makini sana, wakasema hapana, unaruhusiwa kwa sababu na wewe pia ni msanii kama wasanii wengine. Yeah.
So competition ambayo ilipita Jackson alimkatalia kwa sababu ambazo yeye ni mgeni hapa, halafu si mwenyeji sana, na pia alikuja kutembea, ndio sababu ambazo zilisababisha yeye akakataliwa kuingia kwenye competition ile.
Tatizo waliofanya mpaka akataliwe ni wasanii. Sawa, ni wasanii. Unajua wasanii tuna karo fulani hivi kakuwarudisha wasanii wengine nyuma. Kwa mimi sijui kama wasanii walifikiriaje. Kifupi labda niseme kwamba msanii ni kama mwanajeshi. Na mwanajeshi popote pale akitumwa nenda kafanye kazi, anaenda kufanya kazi na hakuna askari yoyote atakayemzuia. Unaona, labda wale machifu. Na wale machifu wakikubali ndio huyo askari tunamhitaji akafanye kazi, atafanya kazi. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda unaweza ukatupa kidogo neno moja kwa sababu ya ndugu yetu naye hakuwepo kwenye hajawekwa kwenye mashindano, tatizo linaweza kuwa nini?
Na mimi kwa kweli siwezi kujua tatizo. Siwezi kujua tatizo, lakini acha niseme kwamba labda yupo mbali na hapa. Right, kama angekuwa yupo hapa labda naye ange perform, angeshirikishwa katika mashindano haya. Yeah.
Mimi naona sio kesi, kwa sababu kuna wengine washikaji ambao wapo nje, wapo Kongo hapo, lakini wamewekwa na wenyewe pia. Labda na yeye hajataka kuwekwa kwa sababu fulani ambazo amezichukulia yeye.
Labda ni hivyo, inaweza ikawa hivyo, lakini mimi nilichohisi kwamba labda yuko mbali. Na hao wasanii ambao wako nje sikujua kwamba wako nje. Ila nilijua kwamba wasanii wote lazima watashiriki na yeye pia atakuwepo. Lakini kama umekuja kuniambia kwamba hayupo, basi inawezekana yuko mbali na hapa. Yeah, kama ndio hivyo ninavyofikiria mimi.
Unaweza kutuambia changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye location za hapa kwetu?
Changamoto ni nyingi ndugu yangu, changamoto ni nyingi, na ya kwanza ni watu ambao wanatuzunguka. Kiukweli kama wanatukuta tuna act, tuna shoot, inakuwa ni vigumu sana kuwazuia watu, unakuta wanajaa hata sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa tushuti watu wamejaa, unaona vitu kama hivyo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, katika kushuti unakuta mtu kazoea jina lako la Kaluta. Aya, na anakuita, unaona ile sauti kidogo inachukuliwa kwenye mic zile za kamera. Kwa hiyo kidogo ni changamoto kwetu.
Ya, na changamoto nyingine ni wasanii ambao tunaenda nao location. Unakuta wasanii tukienda nao location kuna wale ambao sio waelewa sana, inabidi tena ufafanue tena scene vizuri. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kama vile wasanii, wana comedy na hata wanamuziki pia ni hivyo. Yeah.
Tumeona siku hizi unaingia kwenye mziki pia. Wewe kwenye mziki umeingia ndo talent au ndo hivyo tu kwa sababu ya watu wana ground za chini, so wanataka wapush?
Yeah, inaweza ikawa hivyo kwa sababu wewe tayari umetoa nia ama sababu, niseme hivyo, sababu moja ya kuingia kwenye muziki. Mimi lakini naweza nikasema kwamba muziki mimi ni fani yangu. Ni fani yangu kwa sababu mwanasanaa ambaye anafanya comedy ni rahisi sana kufanya muziki. Kwa hiyo mimi muziki ni fani yangu, comedy ni fani yangu, na sio hilo tu. Kuna baadhi ya fani nyingi nyingi ambazo ukiniona utasema ah, mbona huyu jamaa mpaka huko anaweza. Kwa hiyo hivyo tu. Lakini naweza nikasema kwamba nimeingia kwenye muziki hapa kambini kwa ajili ya kuwapush wasanii wenzangu. Kwa hiyo muziki, sinema ni kitu kimoja tu. Japokuwa tunazidiana zile department, lakini tupo katika kitu kimoja sana. Yeah. Kwa hiyo mimi naenda nawapushi, wenyewe wananipushi hivyo hivyo, tunasaidiana. Yeah.
Hivi ushawahi kulala saa 8 kwa ajili ya location?
Kwa hiyo inatokea sana, inatokea sana.
Lala saa 8.
Yeah, saa 9 hapana saa 8, saa 9.
Tatizo nini?
Tatizo kuweka akili sawa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kitawafanya mashabiki wakipokee kwa shauku. Unaona katika swala letu sisi wana comedy sio jambo rahisi sana kumchekesha mtu ama kumfanya mtu afurahi ama kumuondoa mtu kwenye stress. Unaona sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo sisi tunaga tunatumia mbinu zetu zote kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye yupo kwenye stress anatoka kwenye stress. Kwa hiyo inanichukua muda kuhakikisha kwamba nimemweka sawa. Unaona? Inachukua muda sana kiasi kwamba mpaka inafikia saa 9 nalala, hata saa 10 sometimes. Yeah.
Kuna performance ambayo ushawahi kuifanya ambayo huwezi ukaisahau
Yeah, zipo. Zipo.
kwa hapa kwetu au kwa huko ulikotoka?
Hata kwa hapa pia, kwa sababu hata hapa pia nimeshafanya kazi. Nimeshafanya kazi za kutosha tu. Yeah. Kwa hiyo zipo nyingi.
Moja moja moja.
Kama hiyo babu ambayo mimi nimeisema mimi. Kwa hiyo ni performance ambayo ama ni comedy ambayo nimeicheza hapa na siwezi kuisahau. Kwa sababu gani? Vituko ambavyo viko mle ndani sijawahi kuvicheza katika comedy zangu zote. Yeah.
Kuna comedy fulani uliicheza dakika fupi sana. Ni comedy ambayo imeenda kutrend na imeshika nafasi ya juu sana WhatsApp pia na YouTube. Ni comedy ambayo umemkuta mdada yuko bombani, halafu umefanya kitu pale. Hivi unaweza ukatuambia kile kitu umekifanya kweli ulikuwa unafanya ndo vile bana tufanye tukiwa kwenye sini, au ulikuwa umefanya kwa sababu ya sina shughuli leo?
Na ile kitu nilikuwa nimeifanya kwa sababu ilitokea tu emergency. Ile si unajua mwanakomedi ni mtu ambaye anabuni kitu kwa wakati. Kwa kipindi fulani nilikuwa naenda kushoot movie, nakumbuka ilikuwa movie moja inaitwa Ahadi, ipo mpaka sasa hivi mtandaoni, ipo inaitwa Ahadi. Ile Ahadi kipindi tunatoka location, nikawa nimekuta sehemu fulani hivi kuna mdada fulani yule ambaye ulimuona nimeigiza naye, alikuwa anachota maji. Sasa katika kutazama nikasema, ah, yani huyu dada anapochota hapo mwanaume akija kuchota atamkatalia. Hebu subiri niunde kitu. Nikawa nimeunda kitu pale ghafla. Nilivyokiunda kile kitu nikamwambia kameramani wangu, akasema, ah, mbona kwenye kamera chaji imeisha? Nikamwambia hauna simu? Alikuwa na simu Samsung. Akachukua Samsung yake akanishoot. Nikawa nimeposti kile kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Ikawa hivyo tu.
Kwa hiyo hivi ule mdada mpaka ucheze naye kitu kama kile, ulimplani vipi ili ajue kama tunacheza hichi ni kitu fulani na kinaenda mahali fulani?
Ndio, kiukweli haikuwa rahisi kwa sababu yule binti alikuwa anasikia uoga fulani. Nikamwambia, kwa hiyo unadhani hao wengine wanaoigiza wanaanzaje? Ni hivi hivi unavyoanza wewe. Nikawa nimemtengeneza. Kiukweli nashukuru Mungu alinikubalia. Na nilikubalia, na vile vile nashukuru Mungu kwa sababu casting yake na ile scene vilikuwa vinaendana, kwa sababu alikuwa ni bonge kabisa. Alafu isitoshe mimi nilikuwa mwembamba pale. Kwa hiyo kidogo alivyonitikisa kweli nilisikia ni mwanamke kanitikisa kweli, sio siri. Yeah, ila alikubali, nashukuru Mungu kwa hilo alikubali na kitu kimeenda vizuri. Yep.
Na katika hiyo comedy watu walikudm vipi?
Kiukweli kama ninapopita mtaani wanaponiambia, mwanangu ananiambia, ah, wewe unakubalije kupigwa na mwanamke na ulienda na mbwembwe kweli? Kiukweli nachukulia tu ni kawaida, ni kawaida.
Ni kitu mimi kimeshangaza sana.
Ya, ni kawaida, ni kawaida, isikupe tabu sana, ni kawaida sana. Yep.
Na labda ungetuambia kwa yule mdada ulimpa hela au ndo hivyo, na yeye pia alikwambia ashawahi kuigiza au ndo hivyo vya mchongo mchongo tu?
Kwanza kipindi cha kwanza alikuwa na sita. Tukatumia kauli ya hela. Akasema, mpaka mnilipe.
Nikasema yeye inatakiwa ulipiwe ili mradi ufanye hiki kitu. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi kama wewe? Akasema acha tu niwasaidie. Sawa? Kwa hiyo tulitumia pale kwa bure. Kwa sababu tulitumia kauli ya hela, alikataa. Alikataa kabisa. Akasema acha tu niwasaidie. Baada ya mimi kumwambia, kumconvince sana, akawa amekubali. Yep. Hatukumlipa chochote kwa kweli.
Ni hatari. Ni movie, ni comedy ambayo imeenda sana, ndio maana nimeigusia. Na hivi ikitokea upo kwenye dili ya simu, umeshika simu, so unachati na mtu kuhusiana na business ya kazi yako, halafu ghafla tu ile simu ikazima, wewe unachukua hatua gani?
Hatua iko hapo ni ya kuboost tu. Ni ya kuboost kwa sababu hata namba nikitaka nimpigie kwenye simu nyingine lazima nikalili zile namba. Ushaona? Kwa hiyo kama imezima ghafla inatakiwa ni boost tu. Ni kuboost. Yeah. Kwa hiyo nikiboost lazima tena nimpigie. Kwa hiyo si imezima ghafla na inahitaji charge, lazima ni boost.
Tukiwa kwenye competition tunakimbia, tunakimbizwa, tupo kwenye mashindano tunakimbia. So wewe umekimbia sana, umemvuka mtu wa pili, utakuwa wangapi?
Nimekimbia sana, nimemvuka mtu wa pili. Kwa hiyo kufika kwenye mbili sina, kuna moja pale.
Umekimbia sana, yani ndio
Nishakimbia nimemvuka mtu wa pili.
utakuwa wangapi?
Kwa hiyo mimi siwezi kipindi napanga hiyo wa pili walikuwepo watu wanaangalia kabisa huyu amemvuka wa pili. Kwa hiyo wale majaji ndio watajua mimi niko wangapi. Kwa hiyo mimi ni vigumu sana kujua niko wangapi.
Ndio hivyo kwako wewe ndio hivyo nasema kwako wewe unakimbia na wewe bana umesema bana hivi hapa hivi namvuka wa pili, mimi nitakuwa wangapi?
Umeona wa pili? Wewe si ndio jaji sasa? Wewe si umeona kabisa nimemvuka wa pili, nakuwa wangapi yani kwa mfano nikuulize wewe sasa.
Mimi sina kuuliza ili nijue.
Wa sifuri.
Nakubali. Sawa. Tukiachana hilo, tukija kwenye kazi yako. Unajua Kaluta ni mtu ambaye umefanya kazi nyingi sana kwa hapa kwetu. Labda ungetuhadisia kidogo story ambayo imekusababisha na mshikaji wako ambaye imetoka naye Kongo msiendelee tena kufanya kazi.
Ya story kiukweli mimi sijui story, sina story ya kuweza kukuambia. Ila yeye ana story nyingi. Kwa hiyo hata yeye ukimsikiliza labda na hiyo story anaweza akakupa yeye, lakini kwa upande wangu mimi sina story. Ila ukitaka story ya mshikaji na kuhusu maisha yake, labda ndio utakuta story yangu ni kupitia kwa mtu mwingine. By the way, kuna namba ambazo naweza nikakupatia za mtu mwingine yupo Canada ambaye yeye ndo anajua story yangu mimi na yule jamaa. Kwa hiyo kama ni mbaya yeye ndo atatakiwa kuitoa, sio mimi. Mimi sijui story yoyote kuhusu yule jamaa. Ila mimi ninachokumbuka ni kwamba tulikuwa tunafanya kazi pamoja na ikatokea kwamba kila mtu akapata management, mimi nikawa na management yangu, naye alikuwa na management yake, ikabidi kila mtu aanze kufanya kazi kwenye channel yake. Ya, kwa hiyo kwenye management yangu channel yake ipo, ndo naifanyia kazi mpaka leo. Ni hivyo tu. Ya, ni hivyo. Ila ikitokea kwamba tunataka tufanye kazi kama kawaida, naambiaga watu ikitokea itatokea tu. One day itatokea.
Kwa hiyo una kinyongo?
Kinyongo nikitoe wapi ndugu yangu? Sina chochote kwa kweli. Sina. Yeah.
Kwa sababu tukiangalia katika ratiba zake yeye, wewe mara nyingi haupo sana, yeye hayupo sana na wewe. Ni kama amejitoa sana kuhusu wewe. Sijui hilo jambo umelichukuliaje?
Afadhali hizo umesema ratiba zake. Kwa hiyo zikiwa zake ni zake ndugu yangu. Hizo hazinihusu kabisa. Lakini zikiwa zetu lazima utaniona. Yeah.
Muda sana watu wamewamisi, lakini kwenye masuala yenu ya nani ya comedy hapo kwa pamoja.
Ila watakuwa wamekosea kutumisi. Watakuwa wamekosea sana kwa sababu gani? Hata kazi zangu si mimi nazifanya, wananiona. Kwa hiyo wamemisi kutuona kwa pamoja, kitu kipo lazima kiwepo.
Wamisi kwa pamoja kuona. Kwa sababu unajua kipindi fulani movie ya kwanza imetoka ilikuwa inaitwa Queen wa Kijiji. Ni movie ambayo imeenda sana kiasi kwamba bila Jackson Kaluta asingejulikana na bila Kaluta Jackson asingejulikana.
Unajua pale kinachowasumbua watu ni nyota. Pale kuna nyota hizi mbili. Kwa hiyo zile nyota ndo zinawafanya watu mpaka leo wana miss kitu. Kwa sababu ilikuwa combination ya nyota hizi mbili. Kwa hiyo zile nyota hazifanyi tena kazi pamoja. Pale ndo tatizo. Ila tu bado zile nyota zinazidi kufanya tu kazi. Kwa sababu wakiona movie yangu wanaona Jackson pale kidogo wameona zile nyota. Ila sasa wanataka waone tena ushirikiano wa zile nyota. Kwa hiyo ndo hivyo. Watu wasi, yani niseme hivi, kifupi niseme hivi, watu wasihuzunike sana. Najua tu Mungu ndo alituwezesha tukakutana, tukafanya kazi pamoja, kawezesha tena tumeachana kwa muda, atawezesha tena tutakutana. Ila kuhusu bifu hawaondoe bifu. Na kama kuna bifu wataisikia kwa mtu mwingine, sio kwangu. Yeah.
Lakini mtu wanakusifu watu wanakusifu sana kwa nje huko, nasikia bwana we ni mtu mmoja safi sana mtakatifu. Utawadhihirishiaje watu kuwa wewe ni mtu kama huyo, kama sifa ambazo zinavyoenda?
Ni kweli, unajua Waswahili walikuambia kizuri kinajiuza na kibaya kinajitembeza.
Mimi siwezi kusema kwamba mimi ni mzuri sana. Mimi sio maji nipendwe na wote ndugu yangu. Hata maji pia yapendwe na wote. Kuna wengine hata chooni wanaenda na karatasi. Kwa hiyo ndio hivyo. Unasikia? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kitu kimoja, wale wanaonichukulia hivyo Mungu awabariki. Na wanaonichukulia tofauti Mungu awabariki. Ya, siwezi kuchukia baadhi ya kitengo fulani nipende kitengo fulani. Kwa wote nawapenda, na kama ndio sifa nilionao mtaani, nashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kwenye competition umeenda kushindana na mtu ambaye ndo Gatuso Mudunda. Yule mshikaji ambaye mmecheza naye movie inaitwa Malombe. Sasa na ndo ambaye mmeenda naye kwenye stage, afu yeye amegombene amepitisha ile movie ya Malombe, wewe umepitisha movie nyingine, na ingawa nyinyi hiyo movie ya Malombe mmecheza nyinyi wote. Hicho kitu umejisikiaje?
Mimi nimejisikia vizuri. Nimejisikia vizuri kwa sababu gani? Jamaa amenimisi kiasi kwamba mpaka amepitisha ile movie ambayo tumeshirikiana. Amenimisi. Ameelewa katika kile ambacho tunakifanya, kuna kitu amekiona kwangu. Kwa hiyo akaamua kufanya hivyo. Naweza nikasema labda alikuwa na hiyo comedy moja, naweza nikasema hivyo, lakini amenimisi. Kufikia mpaka kuweka ile nani, akanimisi kweli. Mimi nashukuru sana kwa huyo jamaa. Hata Mungu atubariki, hata sisi wote tutoke katika vipengele tofauti, lakini tupite sisi wote, nitashukuru sana. Ya, nitashukuru sana.
Labda tu angetaka kujua kitu gani ambacho Kaluta akipendage akiwa location.
Kitu ambacho mimi nikiwa location sikipendi ni masiala, utani. Yaani utani sipendi kabisa, kwa sababu utani unanifanya mpaka mimi na lose control. Ya, najikuta nimesahau kile ambacho natakiwa nifanye. Kwa hiyo waga sikipendi sana. Ya, na vile ambavyo nilikwambia ndo changamoto, ni vitu vingine ambavyo sivipendi. Ya.
Sawa, stage ambayo mtu akifikia, yani nani, kiwango gani mtu akifikia lazima ublock kabisa namba yake au ufute?
Heshima.
Si heshima wewe, lazima ufute namba yake.
Yani kiasi kwamba mtu amekuuliza swali, umemjibu kadri gisi alivyouliza, afu anakuambia wewe ni muongo, wewe toka pale, wewe muongo, utaniambia nini wewe muongo? Kwa sababu tu unaigiza tu, unataka kutuambia sisi wote uongo. Unaona vitu kama hivyo. Yaani huyo mtu hajui thamani yako. Hajui thamani yako, anadharau mpaka kazi yako. Unaona? Huyo mtu aga na mblock. Yeah, na mblock moja kwa moja kabisa. Yeah.
Vitu vitatu tuambie kipindi huko na kampani yako ya kina Jackson, vitu vitatu ambavyo umevimisi kwa sasa hivi.
Nimemisi ushauri ambao tulikuwa tunapeana mara kwa mara, na nimemisi kitu ambacho yani siwezi kukifanya bila kumshirikisha na hawezi kufanya bila kunishirikisha. Ni vitu viwili ambavyo nimevimisi, na huo ushauri tu. Yeah.
Kuna watu wanakutazama sasa hivi na kwa muda huu utawaambia kitu gani kuhusiana na competition iliyopo mezani na una masuala ya uchaguzi pia?
Ya watu ambao wananitazama na watu ambao wanatazama TV yetu ya Heri TV au Herry Media, naweza nikamwambia kwamba mashindano ni mashindano na asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo wategemee chochote kile ambacho kitatokea. Sio kwamba mimi ni Kaluta ambao nimeshafanya kazi nyingi ndo wampe tu Kaluta. Wampe tu Kaluta, asitegemee hivyo. Unajua wale wachambuzi wana vipengele ambavyo wanaviangalia wenyewe. Sio kwamba huyu ni mchekeshaji tu, hapana. Kuna vitu vingine wanaangalia kwa sababu ni wataalamu, wanaangalia mambo yao, na tuwe tayari kwa matangazo yoyote yale, tuwe tayari, watu sikasirike. Akipewa mtu mwingine tofauti na sisi, tumpigie yule mtu makofi. Yeah, hili ni iwe funzo kwangu na mimi nijipange vizuri. Labda mimi nimekosea sehemu, lazima nijipange vizuri. Mimi nipo tayari na nahitaji mafans na watazamaji wa TV na wafuatiliaji wa kazi zetu na kazi zenu na zangu pia wawe tayari kwa matokeo yoyote, kwa sababu watayaona kupitia tena media yetu ya Herry Media. Yeah,
Asante bana, asante mengi sana. Nilikuwa niko na Kaluta Zezeta, watu wanamfahamu kwa hivyo, lakini Kaluta ni mtu mzima kama unavyomuona hapa, ni mzima kabisa wa afya. Kwa hiyo niko naye hapa, tutapata mengi sana kama nilivyokuambia. Huyu hapa ni mgombea sijui namba 2.
Sijui kama nipo namba ngapi, lakini nimesikia jina langu limetoka tu.
Kwa hiyo ni mgombea ambaye anagombea kwenye nafasi ya ukomedia. Wapo watatu, bado mmoja ambaye anajiita Hamisi Mustafa. Tutakuwa naye hapa kwenye Herry Media. Ukizidi kunifuatilia mimi Alex Ali 26 namba kutoka hapa hapa Herry Media, na behind the camera yupo Msambia OG. Thanks.